Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana mdau mkubwa kabisa wa YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili na ni ndani ya muda mwafaka kabisa kabisa kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment video zetu zote ambazo tunakuwa tumekuletea hapa. Lakini ili uweze kupata habari zetu ni vema kama ukibonyeza pia alama ya kengele ili unapata zile notification zote. Mfano sasa umekopa hela kwa ajili ya mtaji, halafu unaamka asubuhi unaambiwa kwamba kibanda chako, duka lako limeweza kuungua. Utajisikiaje? Hii ni kutoka jijini Dar es Salaam. Soko la Tegeta Nyuki la teketea kwa moto. Maduka, vibanda na magenge ya wafanyabiashara ndani ya soko hilo lililopo Tegeta jijini Dar es Salaam yameteketea kwa moto usiku wa tarehe 17 Februari 2020. Inadaiwa kuwa chanzo cha moto huo uliosababisha hasara kubwa kabisa ni hitilafu ya umeme. Majira ya saa 7 usiku jana kumekuwa kuna habari ambazo zimeenea na baadhi ya clip videos ambazo zilikuwa zinaonyesha vile ambavyo maduka, vibanda pamoja na magenge ya wafanyabiashara ndani ya soko hilo lililopo jijini Dar es Salaam, Tegeta, ndiyo Tegeta, ambapo kiukweli wamesikitika sana wakazi wa eneo hilo, lakini pia wale watu wote ambao wanahusika katika kufanya biashara mle ndani kutokana na hasara kubwa ambayo imeweza kufanyika au imeweza kutendeka baada ya moto kuweza kuteketeza kabisa. Imagine upo nyumbani umelala na umeacha biashara yako iko kule, unajua ni uhakika kesho utaendelea, halafu hiyo biashara ndiyo ambayo inasababisha either uweze kusomesha watoto, kujenga, kula. Mfano labda upo ni mwanaume na una mwanamke na ana ujauzito, kipi ambacho wewe unaweza ukakifikiria? Kiukweli inaumiza sana. Una mgonjwa hospitalini alafu unaenda asubuhi unakuta kila kitu kimeteketea. Kiukweli moto, moto, moto ni mbaya sana. Nini maoni yako kuhusu haya majanga ya moto ambayo yanakuwa yanatokea katika masoko? Ukiangalia juzi juzi pia tuliripoti kuhusu lile tukio ambalo lilitokea jijini Mwanza baada ya baadhi ya vibanda pia kuweza kuteketea kwa moto, na sababu kubwa ilikuwa ni hitilafu hiyo hiyo ya umeme maeneo ya Makoroboi. Kumekuwa kuna mwendelezo huu, lakini pia huko nyuma kuna matukio mbalimbali ambayo yameshawahi kutokea ya moto.